Umekaa ndani, watu wamekufunga. Wafanya biashara walikamatwa wakapewa kesi mbalimbali. Kina Maranatha walipewa kesi za madawa ya kulevya. Maranatha sisi tunajua anauza aspirin, tetracycline. Leo wanakuja watu wanasema anauza madawa ya kulevya, wakamkamata. Walikamatwa wafanyabiashara wengi nchi nzima pamoja na Mbeya, wakapora fedha zao. Na hata juzi Mheshimiwa Rais amesema hawa waliopora hizi fedha za wananchi wameziweka kwenye akaunti China. Tunamtia nguvu rais azirudishe, ndivyo wanavyofanya wenzake. Wakiingia wakikuta watu waliopita wamefanya madudu, wanachukua maamuzi magumu kama walivyofanya Nigeria baada ya dikteta Sani Abacha kuiba over 5 billion, over bilioni 5 dola na kwenda kuzificha kwenye akaunti za nje. Alipokufa, utawala uliofuata ulifuatilia na bilioni 5 dola zile zikarudishwa Nigeria, wakaenda kununua madawa kwa ajili ya wananchi, wakaenda kujenga mashule kwa ajili ya wananchi, wakaenda kufanya huduma mbalimbali kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tusiishie kulalamika wameiba fedha, sijui wamepeleka wapi. Tunayo namna ya kutumia vyombo vya dunia kurudisha zile fedha zije hapa, zile ambazo ni za wenyewe wafanyabiashara zirudishwe kwa wafanyabiashara. Na kuna hao walioiba fedha za umma kokote walikozificha, iwe China, iwe sijui Rwanda, iwe sijui chumbani kwao, iwe kwenye masimu tenki. Maana unasikia wengine unakuta mtu kaweka masimu tenki uani, kumbe nani wanaficha hela zile. Zote ni fedha za umma na inabidi zirudi haraka sana, kwa sababu zinahitajika kwa ajili ya kuboresha huduma za wananchi katika nchi hii ikiwemo jiji la Mbeya. Kwa niaba ya Mbeya, miradi hii tuliyoipigania kwa miaka yote, sijui walikuwa na chuki gani na Mbeya wakaichelewesha kuileta. Basi sasa kwa niaba ya Mbeya hata tumshukuru huyu Rais Mama Samia kwa kuitekeleza sasa hivi kwa niaba ya Mbeya, na sio kwa sababu ya hao wanasiasa ambao wanarukia treni kwa mbele kwa yeye na vitu kama hivyo. Peoples. Sasa hivi hakuna mambo cha connection. Yo, mama connection nini? Hakuna connection. Kwa nini? Mimi mbunge wa Mbeya kwa nguvu mlionipa nyinyi, kama naweza kumpigia rais akaja kwenye show yangu ya mziki usiku, basi ndivyo hivyo hivyo ninaweza nikampigia usiku au muda wowote kwa ajili ya masuala ya wanambeya na atapokea simu. Ni mdogo hapa, sijaongea masuala ya wafanya biashara, kodi za kubambikia, kodi lukuki na mambo kadha wa kadha, lakini kama nilivyosema, huu ni mkutano wa kitaifa, nimepewa ni pashe.